Tatizo nadhani ilianza hapo, kwa sababu mimi mpaka nakubali kusaini kwenye timu sikuwa na pressure kwamba labda nende nikaipandishe timu kwenda kwenye NBC Premier League. Lengo la kubaki kwenye timu kwamba na uwezo wa kumaintain timu ikabaki kucheza kwenye championship next year. Kweli mechi ya kwanza mpaka ya nne nadhani hadi ya tano ambayo tumecheza tumepata draw na Transcamp. Nilijua tatizo ni nini baada ya mechi ya mwisho kupata draw na Transcamp. Nadhani timu yangu ilikuwa tunafungwa goli moja, tunafungwa 2-1, 2-0, lakini tulikuwa tupati goli. Kwa kwenye defensive kulikuwa kuko kuzuri, tatizo lilikuwa mbele. Kweli nilirudi kwenye uwanja wa mazoezi, nilitengeneza strategy yangu ambayo naitaka. Mechi yangu nadhani ilikuwa ya mwisho kwenye timu ilikuwa na Transcamp 2-2. Kweli nilibahatika kile ninachotaka kwamba timu ifike mbele na tupate matokeo. Kwa hiyo matatizo yalikuwa mengi kwenye timu mpya, lakini lazima maisha yaendelee.
Kocha, kuna kitu nataka niulize hapa unijibu kitaalamu. Kuna nyakati unafikiri timu zinavyoondoa makocha huwa labda wanakuwa hawajafikiria kiundani zaidi, pengine inakuwa labda ni pressure inawafanya waondoe kocha kwa haraka, lakini kumbe tatizo sio kocha.
Unapoongelea kwenye klabu ya mpira lazima ujue labda kutakuwa kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna meneja wa timu, na wao wana bosi wao. Unaona, na wao wana bosi wao. Kwa wanapoenda kwa bosi wao huwezi jua wanajitetea nini kule kwa bosi wao. Hawawezi kusema labda management yetu haiko sawa kwenye upande wa kumanage timu. Wanachokiangalia kwamba tatizo ni nini, tatizo ni kocha. Ndio maana kwenye timu nyingi huwezi kukuta katibu, mwenyekiti, meneja amefukuzwa kwenye timu. Anayefukuzwa ni kocha. Wao wanachojua kwamba kwa kukimbilia au kwa kujitetea wafukuza makocha. Lakini kwa wangu mimi unaweza kukuta timu nyingine ina diploma A ya CAF. Unanitoa kwenye timu unamleta mtu ana diploma B. Sidhani kama amenizidi kwenye tactics au technique. Sidhani. Kwa hiyo ni njia tu ya mtu kujitetea kwamba mgonjwa wangu anaumwa kisukari, sina hela kumpeleka hospitali. Kwa hiyo what should I say kwa watu wajue kwamba sina hela kumpeleka hospitali? Unaona, naweza nikasema mgonjwa wangu hasumbuliwi na ugonjwa wowote. Kwa hiyo matatizo yanapokuja kwenye timu, cha kujitetea cha kwanza huaga sisi makocha, na sisi tumeaccept, ndio kazi yetu, sisi tumechagua. Kwa hiyo mimi nadhani sio kwamba kila kinachotokea kwenye timu tatizo ni